Uhali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ni tarehe 31 siku ya kufunga mwaka 2021 na kukaribisha mwaka mpya 2022. Yanga siku ya hii leo inafunga mwaka kwa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, wakiwakaribisha kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Yanga wanashuka dimbani hii leo ikiwa na wachezaji ambao wako vizuri, licha ya baadhi ya wachezaji kusema kwamba hawako vizuri, lakini hii leo kwa upande wa kocha Nabi amewachezesha. Hiki hapa ni kikosi ambacho kinatarajia kuanza hapo baadaye kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Eneo la ugolikipa kama kawaida, tulikuwa tumemzoea Djigui Diarra, kwa sasa tayari yupo nchini Mali, hivyo eneo la ugolikipa limebadilishwa. Golini hii leo Aboutwalib Mshery anashikilia lango kwa mara ya kwanza, mchezo wa kwanza ndani ya Yanga, akiwa anawaonyesha mashabiki wa Yanga kwamba yeye ni golikipa wa aina gani. Hivyo wana Yanga kwa mara ya kwanza watamtazama vizuri kabisa golikipa wao mpya huyu Aboutwalib Mshery. Beki wa pembeni kulia ni Juma Shabani. Licha ya siku ya jana kocha Cedric Kaze kusema kwamba Juma Shabani hayupo vizuri, lakini baada ya masaa kadhaa kupita, madaktari wa klabu ya Yanga walimruhusu Juma Shabani kuweza kutumikia mchezo wa hii leo. Hivyo imekuwa ni furaha kwa upande wa makocha wa Yanga. Hivyo kama kawaida yupo kwenye kikosi. Lakini pia beki wa pembeni kushoto ni David Bryson. David Bryson yupo kwenye eneo hilo. Sasa ni mchezo wa 4 mfululizo anaendelea kuonekana, lakini bado akionyesha kiwango safi ambacho amekuwa anakionyesha siku zote, hivyo anaendelea kuaminiwa. Kwenye eneo la ulinzi nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, yani beki wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sasa amekuwa ni tegemezi ndani ya kikosi cha Yanga, ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha, hivyo ataendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na bwana mdogo Dickson Job. Tunafahamu pia Dickson Job ni kijana ambaye yuko vizuri, ni kijana ambaye hana wasiwasi, anaituliza timu vizuri, anacheza vile ambavyo anataka. Hivyo kwenye eneo la ulinzi atasimama yeye mwenyewe. Kwenye eneo la viungo katikati hii leo kuna mabadiliko machache. Tumemwona zaidi Zawadi Mauya kwenye michezo iliyopita, lakini kwenye mchezo wa hii leo Yannick Bangala anapewa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Yannick Bangala tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Baada ya mchezo wa leo atasafiri kuelekea nchini Kongo, hivyo mambo ndivyo yalivyo. Lakini pia kwenye eneo hilo atasaidiana na Khalid Aucho. Tunafahamu pia Khalid Aucho ni moja ya viungo bora kabisa ndani ya NBC Premier League, ni kutokana na vile ambavyo amekuwa akicheza. Anaituliza timu, anapeleka mipira mbele pale ambapo anahitaji kushambulia basi atafanya hivyo. Lakini pia kiungo cha juu, kiungo mshambuliaji ni Feisal Salum Toto. Feitoto kama kawaida, mabao 4, assist 1 ndani ya NBC Premier League. Ubora wake ndicho kitu pekee ambacho wana Yanga wanaendelea kufurahia, hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo. Huku wakati huo winga wa pembeni kulia atakuwepo Duka Pere Jesus Morocco. Tunafahamu pia Jesus Morocco ni kama hivi, kuna baadhi ya vitu vimepungua, lakini bado anaonekana Anaendelea kuonyesha kile alichonacho mguuni, bado mikimbio yake imekuwa ni bora sana, hivyo anaaminiwa kwenye mchezo licha mchezo uliopita alianzia nje, lakini pia kushoto atakuwepo Saido Ntibanzokiza. Saido amewasha moto kweli kweli, ni kama hivi ligi inaanza kumpenda, ni kama hivi ligi inamuhitaji zaidi, lakini ni kama hivi Yanga watamuhitaji tena kwa msimu unaofuata, licha ya mwisho wa msimu huu kumaliza mkataba, hivyo huenda tukaona anaongezewa mkataba mpya. Saido Ntibanzokiza atakuwepo winga ya kushoto, lakini pia mshambuliaji wa mwisho nambari 9 ni Fiston Kalala Mayele. Fiston Mayele, moja ya mshambuliaji hatari, mshambuliaji ambaye akiliona lango anakuwa ni sumu kweli kweli, hivyo anaaminiwa kucheza kwenye eneo hilo na kikosi kitakuwa namna hiyo: Abdulwahab Mshery nambari 1, 2 Juma Shabani, 3 David Bryson, 4 Bakari Mwamnyeto, 5 Dickson Job, 6 Yannick Bangala, 7 Jesus Morocco, 8 Harold Aucho, 9 Fiston Mayele, 10 Faisal Salum Toto, 11 Saido Ntibanzokiza. Kwa kikosi namna kilivyo, je, Yanga watatoboa mbele ya Dodoma Jiji hapo baadaye au mambo yatakuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.